Naam, shukran Emmanuel To kutoka Bunge. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Makueni leo imeimarisha mikakati ya kulainisha shughuli za ardhi kwa kuzindua mtandao wa kutoa huduma za ardhi kwenye kaunti hiyo. Mpango huu kwa jina Makueni unatarajiwa kuboresha huduma za kupata leseni za ujenzi, kulipia ada za ardhi na kodi, pamoja na kujua hali ya umiliki wa ardhi. Michael Mutinda anahudhuria hafla ya uzinduzi huo na anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi kutoka Makueni.
Na asante sana Mashirima Kapombe na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa kaunti ya Makueni, na hapa nyuma yangu ndipo palipo na hafla ya kuzindua mtandao huu unaojulikana kama Makueni Ardhi Systems, ambao utatoa nafasi kwa ajili ya kuboreshwa kwa huduma za ardhi hapa kaunti ya Makueni, ukilenga kuimarisha hususan mapato ambayo yanapatikana kwa kaunti ya Makueni kutoka kwenye sekta hii ya ardhi. Na ni mtandao ambao umekuwa kwenye majaribio tangu ulipoanzishwa miaka miwili iliyopita, lakini unazinduliwa hii leo baada ya kuonekana kwamba mfumo huo unafanya kazi, na tunaarifiwa kwamba tangu uanzishwe miaka miwili iliyopita umeweza kuimarisha mapato kwenye sekta hiyo kutoka shilingi milioni 6 hadi shilingi milioni 40, na ni kwamba kaunti ya Makueni inalenga kutumia mtandao huu na huduma hizi za kimtandao sekta hii ya 170. Na tunataka tuzungumze na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior aweze kutuarifu hasa mtandao huu una maana gani kwa kaunti hii ya Makueni.
Asante. Mtandao huu ambao tunazindua leo ni wa kisasa ambao wale ambao ni wamiliki wa ardhi watakuwa wanaweza kwa njia rahisi kuweza kulipa rate zao ambazo tunazidai, na wale ambao wanataka kuangalia plot zao kama ni majina ama kubadilisha majina watakuwa na nafasi ya kuweza kuingia hapo ndani kuangalia, na turahisishe kazi ambayo watu walikuwa wanakuja Makueni kutafuta invoice za plot zao. Kwa hivyo risiti ambayo watakuwa wanalipa watakuwa wanaipata katika huo mtandao, na pia wataweza kujiangalilia wao wenyewe. Wale ambao hawajalipa pia wana nafasi kujiangalia wenyewe, wajue miaka zile ambazo hawajalipa ni pesa ngapi ambazo wanazidai. Pia tutaweza, mtandao huu umetupatia nafasi pia mimi niangalie ni ofisa mgani ambaye ameingia katika mtandao huo na amefanya jambo lipi. Kwa mfano, kuna wakati tulipatia wale ambao wanamiliki mashamba Kikima plot allotment letters zao, na wengine walikuwa na itilafu ya majina ama size ya plot zao. Na pale tunabadilisha katika mitandao, tutakuwa tunaweza kujua ni nani ambao ni maafisa wa serikali, ni nani alibadilisha. Mapato ambayo tunataka kuyapata ni kwa sababu sasa kwa njia rahisi sasa tutatuma katika simu za rununu invoice za kila mtu, na aweze katika huo huo mtandao waweze kujilipia. Hivi leo mimi mwenyewe nitalipa plot zangu ambazo ninazimiliki hapa hapa kupitia katika simu ya rununu.
Gavana, kuna hii sekta ya ardhi ni sekta ambayo imekuwa na uchafu mwingi, unyakuzi wa ardhi ya umma, ya serikali. Labda mtandao huu utasaidia kukabiliana na visa hivi.
Itatusaidia kwa sababu sasa mambo ya double allocation itaisha, kwa sababu wale ambao wanachukua mali ya umma tutakuwa sasa tunaweza kuwaambia kwamba plot hii ni ya serikali, plot hii si ya serikali, imemilikiwa na mtu fulani. Na yule ambaye ako na utata kuhusu umiliki wa ardhi hiyo atakuwa na nafasi pia kuleta malalamishi katika serikali ili tuyaone makaratasi hayo. Tutarahisisha umiliki wa ardhi Makueni, na wale ambazo wako na plot tukishawapatia stakabadhi zao zitaweza kuwa katika mitandao. Wakati tulianza tulikuwa na watu wachache sana, 20,000 na kitu. Sasa kufikia sasa kupitia mtandao huu tumefikisha karibu 32,000. Na nina uhakika kwamba kabla ya mwaka huu na mwaka huu wengine ambao wanafuata, wale wote ambao wanamiliki ardhi wataingia katika mtandao huu mpya. Asante.
Na asante, ni baadhi tu ya kauli za gavana hapa, na tutakuwa tukifuatilia hapa kwa ajili ya kuleta taarifa zaidi kuhusiana na mtandao huu anaosema pia utaweza kukabiliana na visa vya unyakuzi wa ardhi ya umma na vile vile ardhi ya serikali. Na ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Makueni, kwako Mashirima Kapombe studio.
Naam, shukran Mutinda kutoka kaunti ya Makueni. Tutapumzika tena kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi.